Naam, asante kwa kutuchagua na kutukumbatia Lokoma TV. Ni muda wako wa kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata yote ambayo yana come across na kukame around. Na hapa tunaangalia sports highlight, kile ambacho kimejiri katika michezo. Mimi naitwa Wiz Snadi, usiache kunifuata kwenye Instagram account yangu kama Liam_Snadi, lakini pia tufuate sisi kama Lokoma Media kwenye Instagram, Lokoma TV kwenye YouTube, lakini pia Twitter, Facebook as well. Unatupata hivyo hivyo kama Lokoma Media. Tuanze kuyamulika na kuyatazama yale ambayo tunataraji yatajiri, lakini pia yale ambayo yamejiri kwa takriban masaa 24 haya yaliyopita. Kubwa ni kuhusiana na ubora wa magolikipa katika ligi yetu ya NBC. Unaonekana kuimprove, lakini kwa wengine unaonekana kushuka. Tutalimulika hilo baadaye kwenye Lokoma Sports, ambapo tutamulika magolikipa wenye clean sheets nyingi na wale ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Utakumbuka goalkeeper Djigui Diarra juzi alifanya kazi kubwa sana katika mchezo kati ya Young African dhidi ya Kagera Sugar, mchezo uliopigwa pale katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na licha ya kuwa na mchezo mzuri, lakini alisave mkwaju wa penalty dakika za mwishoni kabisa ambazo pengine zingeweza kuipa Kagera Sugar point moja katika mchezo huo. Lakini pia tutamulika makocha wa Afrika, ni wawili pekee ambao watazipeleka timu zao katika kombe la dunia. Utafahamu kama timu zetu tano ambazo zitaliwakilisha bara la Afrika zitajitupa uwanjani mnamo kuanzia tarehe 20 ambapo kombe la FIFA la dunia litakuwa linaanza. Basi tutawadiskasi magolkipa ambao wana asili ya Kiafrika. Kwa nini ni wawili tu? Wa Afrika hatutoshi kuzipeleka timu zetu kombe la dunia. Tutaweka mjadala baadaye na Isike Fred Eli Kapitano katika Lokoma Sports. Ligi kuu ya NBC inataraji kuanzia kuendelea tena kesho ambapo Namungo atakaribishwa na Simba katika uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Utafahamu kwamba Simba tayari wameshaonja matokeo yote matatu, wameshawahi kupoteza dhidi ya Azam, lakini wamewahi kutoa sare na wamewahi kushinda mechi kadhaa. Hivyo utakuwa ni mchezo wa aina gani? Tutaweka taswira hiyo baadaye, mimi na El Capitano katika Lokoma Sports majira ya saa 9 za alasiri, na tutamulika vikosi vya Simba pamoja na Namungo vyote viwili. Tutaangalia ni wapi kwenye mapungufu, lakini pia ni wapi kwenye faida zaidi, wapi kutakwenda kuamua mchezo. Tutakwenda kuweka taswira hapo baadaye kwenye Lokoma Sports, na hii hapa ni Sports Highlight. Walimalizeti tayari wako Dar es Salaam wakitokea kule Singida kuja kumenyana na wananchi Young African siku ya Alhamis katika uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Napo tutakwenda kutazama kinaga ubaga mchezo huo, ni nani ambaye atavuna, ni nani ambaye atafeli katika mchezo huo. Singida imejizatiti, imesema inakuja kushinda. Utafahamu asilimia kubwa ya wachezaji wa Singida United wametoka Young African. Mchezaji kama Paul Godfrey Boxer Nyang'anya ametoka Young African na huu ni msimu wake wa kwanza kukipiga na Walimalizeti wa Singida Big Stars. Lakini pia Yasin Mustafa Yasa Boy naye pia ametoka Young African na yuko kwenye kikosi cha Singida. Juma Abduli Mnyamani naye pia ni moja kati ya watu ambao wanaunda kikosi cha Singida, wakati Hamisi Tambwe Diego naye pia yupo katika kikosi cha Singida. Kabla ya hao kuna wachezaji ambao pia wametoka Simba Sports Club, kwa hiyo ni combination ya Simba pamoja na Yanga imekutana pale Singida. Mchezaji kama Saidi Hamisi Ndemla tutakwenda kuangalia ataleta impact gani kwenye mchezo huu. CG Pascal Wawa pia ametoka kwa wekundu wa Msimbazi na amejiunga na Singida United, wakati Meddie Kagere naye pia ni moja kati ya wachezaji tishio na hatari ambaye anatazamiwa kufanya mazuri katika mchezo huo, na itakuwa ni siku ya Alhamis. Wananchi watacheza bila Stephane Aziz Ki ambaye ametimkia kule Ouagadougou Burkina Faso kujiunga na timu yake ya taifa. Kutakuwa kuna pengo lolote kwake licha ya kwamba Faisal Salum anaenjoy akicheza eneo la namba 10? Basi hayo yote tutaweka taswira itakapofika saa 9 katika Lokoma Sports, na hii hapa ni Lokoma, na hii hapa ni Sports Highlight ya Lokoma TV. Eri yako wewe ni kusubscribe, kulike, kushare ili kuweza kupata kile chote ambacho unakipata hapa. Nikwambie tu kwa udhamini mkubwa kabisa wa Lokoma Pictures ndo anasababisha hichi. Kwa wewe ambaye uko nyumbani kwako na unapenda kupiga picha kali za kuwaka, za kushine, unapenda kushare kwenye ma Instagram, Facebook, Twitter na popote pale, basi unaweza ukatuona hapa Lokoma makao makuu, na tuko maeneo ya Sinza Mori pembeni kidogo ya Wanyama Hoteli. Hapo unaweza ukapata package yako ya picha kwa ambaye unataka picha za wedding, kwa wewe ambaye unataka picha za indoor session, outdoor session, basi unaweza ukaja hapa Lokoma Headquarters kwa ajili ya kuweza kubook picha zako, na picha unazipata picha nzuri kwa bei nafuu kabisa, kwa nambari ambayo tutakupa baadaye kwenye Lokoma Sports ambayo tutakuwa tunakupitishia hapo chini, basi ni wewe kuja kujiunga. Mwisho kabisa tutaweza kutazama coach Suleiman Matola. Inasemekana kwamba Amefungashiwa virago ama anaondoka kwa ajili ya kwenda kujiendeleza na masomo na atamwacha Juma Mgunda. Pengine Simba ataleta kocha mwingine. Hilo ni swali ambalo baadaye tutalitegua mtego wake. Mimi ni Wez Snadi, nyuma ya kamera naitwa Lilian Kandosa. Cha msingi ni wewe kuweza kusubscribe ili uweze kulike, share na comment, lakini uwe wa kwanza kupata madini yote ya kimichezo yanayokuja hapa. Bye bye, mpaka baadaye.